Director Kenny na nakuletea moja kwa moja matukio yote kutoka ndani ya Lagos, Nigeria, JP 2025 kwa ndani ya Clouds. Eh bwana, niko na G Warawara, mambo vipi?
JP 2025, man.
Yeah.
Yani kila jambo unaloulizwa hapa ni JP 2025.
Ndio jibu kubwa.
Shutdown.
Eh bwana, noma sana.
Another shutdown today.
Experience gani ambayo unayo sasa hivi kwa ukilinganisha harusi za Tanzania na za hapa na Lagos kwa ulivyoona mpaka sasa hivi?
Nasikia party zao zina extend.
Eh?
Yani party is a party. Yani kama ni sherehe ni sherehe kweli. Yani like hamna kuzuga.
Energy vipi?
Energy is high. Energy is high. Everyone wanna be in and yani ni vibe.
Mad mad. Eh bwana, tuko na G nako kama eh bwana, hey, cheki watu walivyopendeza huko. Mama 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 mama. Guys, we got a twangara twangara B12. Oh, this guy say no, no, no time now. Let's go, let's move to another one. Tuko na Foxy. Foxy made it. This is the guy who made a big hit now. Mambo vipi?
Poa poa bro.
Unajua unajitambulisha kama nani? Unajulikana kama nani?
Fox made it.
Eh bwana, Fox made it ndio huyu ndo ametengeneza ngoma mpya ya Jux kutoka juzi na Fino Final. Unasemaje mpaka sasa hivi?
So good so far, God is good. Nyimbo inafanya vizuri na nyimbo ni kali.
Yeah.
Huku pia wameipokea. Kwa hiyo nadhani ni safari sasa sisi kwenda international sana. Yeah.
Mmetumia muda gani kutengeneza ile nyimbo?
Ile nyimbo iko toka mwezi wa 12 kwa na imebadilishwa sana. Ile nyimbo ina demo 7.
Demo 7.
Yani mpaka final ina maana ni 10. Kwa hiyo yeah, ni muda mrefu pia.
Ilikuwaje kumpata Fino? Ameingiza ndani vocal ndani ya muda gani? Ilikuwaje kwaje?
Nadhani safari ya Jux kuja Nigeria ndio management ya Fino na management ya African Boy link up. So tukawa tumemtumia nyimbo akawa ameipenda, then akawa ametuma vocal, hata hajasumbua bro. Kwa hiyo it's just a blessing of JP 2025. Yeah.
Ukiwa mmoja mtu ambaye ametengeneza ile beat, baada ya kusikia Fino anaingiza vocal kwenye beat yako ulijisikiaje?
Naomba nikwambie nilipigiwa simu saa 1 asubuhi na Jux kwamba Fino katuma vocal.
Yeah.
Nilikuwa ndani, nilifungua mlango nikatoka nikakimbia nje. Ni kama DJ Khaled, Fino katuma vocal, Fino katuma vocal. Yeah, so excited, I was so happy. Yeah.
Ewe, nini future yako unaionaje sasa hivi baada ya kufanya ngoma kubwa kama hii international?
Yeah, niliongea nadhani nishaifanya interview nikasema mwaka huu mimi kwangu naona ni mwaka tofauti sana. Naona kama sasa ninaanza kutoboa kimataifa pia. Kwa hiyo naamini kupitia ngoma ya Jux na Fino mimi international wise nakwenda kuwa producer mkubwa sana.
Eh bwana, huyo ndo Fox Made It. Ni mmoja ya producer mkubwa sana Tanzania. Ngoma nyingi ambazo amefanya na Juma. Eh bwana, tuende kwa nani mwingine hapa? Tupo na management. Hii ndo management ya Juma Jux from A to B. Eh bwana, mambo vipi? Tuanze na doctor mwenyewe. Mambo vipi?
Salama. Kwema kabisa.
Salama. Niambie unajisikiaje kuwa kwenye sherehe kama hiyo? Unajua nikizungumzia Jux ni mtu ambaye mmetoka naye way back. Unajisikiaje sasa hivi? Unajisikiaje sasa hivi? Unaonaje sasa hivi amepata jiko, kaoa? Unaona ni reality kweli?
Kabahatika.
Eh?
Unajua siku zote alikuwa naimba vitu, sasa hivi nahisi ndo anavi experience kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo we are very happy for him.
Eh bwana.
Of course this is very big. Amefanya kitu ambacho sisi wengine wote yani ametuhamasisha. Kwa hiyo na sisi inafuata.
Bwana doctor anambia naye nafuata. Tupo na kiongozi hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh inakuaje mzee?
Eh bwana, watu wanakujua kama nani?
Bwana, mimi naitwa Kali, ni assistant manager wa Bwana Jux.
Ndio.
Ehe, alhamdulillah.
Eh bwana, unajisikiaje msanii wako kufunga ndoa Lagos?
Ehe.
Maana sio Tanzania tu. This time tuko Lagos na vibunda vimemwagika.
Yeah.
Niambie.
Yani nasema tena alhamdulillah, kiukweli ni furaha sana, tumefurahi sana, tupo Watanzania wapo wengi sana, tumekuja tumewakilisha.
Yeah.
Yani ni furaha, hakuna kingine zaidi ya hapo mzee wangu.
Eh bwana, tuko na kali. Eh bwana, watu ni wengi sana. Kama nataka ndio tuwafate wale kule. Eh bwana, tuko na MC Gala B. Gala what? Eh bwana, mambo vipi mzee wangu?
Bei kubwa ni aje? Kama kawa sio kwa mtangazaji siku hizi.
Tupo Clouds hapa ndugu yangu, tunajaribu kupata vitu. Niambie unajisikiaje kuwa Lagos this time around?
Mimi najisikia fresh, wewe unajisikiaje kuwa ndugu mtangazaji?
Ndugu yangu, hii kitu hatari sana eh bwana. Sasa niambie experience yako mpaka sasa hivi ya kuwa Lagos, tofauti ya harusi za Tanzania na za hapa, tofauti yake ni nini kikubwa unachokiona mpaka sasa hivi?
Kwanza unajua mimi nipo kwenye wedding industry, si ndio? Toka Tanzania na nimekuja hapa kama kuwakilisha pia.
Yeah.
Na kwenye traditional wedding nilikuwa MC. Kwa hiyo vile ambavyo ninaondoka huko Lagos sivyo ambavyo nilivyokuja bro.
Yeah. Kweli.
Yeah, experience ni kubwa sana, exposure ni kubwa sana ambayo nimeipata.
Kweli.
Kuna vingi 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 ambavyo kwa time hii naona sipati nafasi ya kueleza vizuri, lakini nikirejea nafikiri nitapata wasaa kuzungumza vizuri, sababu kuna mengi ambayo nimejifunza, kuna mengi ambayo nimeona natakiwa pia tu adapt, si ndio?
Kweli kweli. Yeah.
Eh?
Yeah.
Yes, kwa upande wa as far as the wedding industry is concerned, bro, unajua eh?
Wakati tunaonana last time uliniambia huku utatengeneza network kubwa sana, nyingi sana kwenye industry yako ya MCs. MC gani mpaka sasa hivi ambao unaona bwana huyu bora nime link up naye? Niambie ni nani ambaye mpaka sasa hivi umelink up naye?
Kwanza MC ambaye nimefanya naye ile traditional wedding, ile reception ya siku ya traditional wedding, MCTA, MC Chioma, lakini kuna MC wengine kama watatu hivi ambao pia nimelink nao.
Yeah.
Kuna mmoja it was one of, ilikuwa ni kama ndoto yangu na hata sijaonyesha kote kama nimekutana naye. Siku nitakuja kusema tu kwamba pap, wanashangaa nafanya naye kitu, yani I say sikutegemea yani it's like a dream came true. Na mimi namshukuru sana Jux kwa kuniteua kuja kuwa sehemu ya safari hii na kuhost sehemu ya na shughuli yake, kwa sababu nimegain vitu vingi sana kiukweli.
Bwana noma sana. Noma. Noma sana.
Yeah man.
JP 2025.
JP 2025 atupoi.
You already know. Hatari. Bwana huyo alikuwa ni MC Garabi all the way from Lagos. Bwana watu ni wengi sana. Nikianza mmoja mmoja tutamaliza hapa. Bwana vyombo, hebu onyesha vyombo huko. Aja aja aja. Lakini tuko na Howard San. Bwana mambo vipi?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana niambie kitu gani ambacho ume experience mpaka sasa hivi JP 2025.
Love, brother, love, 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 love.
Okay, this was love. Twende kwa mwingine bwana. Bwana ndugu yangu ukisikia nyumbani makochi sio amependeza, sio nyumba nini decoration, niambie ndugu yangu jitambulishe sasa kukutambulisha.
Fresh kabisa. Oh, Marcelo Arts and Deco.
Ehe.
Yeah.
Umemaliza. Niambie experience yako mpaka sasa hivi Lagos.
Experiences, hawa watu wana upendo, yani it's all love. Everywhere you go you just find love. So
Oh, bwana, kikubwa ambacho tumekichukua ni love, love.
yani love. Love.
Tuambie kwako ndugu yangu, niambie jitambulishe.
My name is Pimpang.
Ping pong bwana. Ay. Ping pong niambie Niambie experience yako mpaka sasa hivi kuwa Lagos.
Beautiful country.
Beautiful country.
Yeah, beautiful ladies.
Kitu gani ambacho unatamani ukiona Tanzania ambacho umekutana nacho huko?
Vitu vingi sana kaka.
Mfano kwenye weddings, tuende kwenye hii, tusitoke nje ya JP. Niambie
This guy are very serious.
serious
Yeah, we need to be more serious in our country.
in terms of creative au serious upi, niambie everything.
Everything. Yeah.
Bwana kutoka kwa kale nakwambia ubunifu, kuwa serious. Bwana tuko na meneja. Bwana yaani popote mwana Jux. Chuma ipo hapa. Bwana niambie ndugu yangu. Nakwambia soga dadile. Niambie mzee wangu.
Kwema.
Unajisikiaje rafiki yako pendwa Juma Jux kuoa?
Kiukweli ni swala la furaha sana kwetu kama wana African Boy na kama Watanzania. Unajua mtu unaweza ukawa na mahusiano mengi, lakini mpaka mtu akiamua kufanya maamuzi ya kufanya ndoa, maana yake kuna kitu yeye kimemgusa moyoni, kuna kitu ambacho amekiona.
Kweli. Kweli.
Unaweza ukawa na mahusiano mengi, lakini ukipata mtu ambaye unaona ni perfect, watu wengine wanasemaga huwezi ukapoteza tena muda. Kwa hiyo nahisi ni sehemu yake sahihi, pengine alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, labda Mwenyezi Mungu kamchagulia Priscilla.
Kweli. Noma sana, noma sana. Hayo kwa maneno mazuri kutoka kwa meneja yake Lei, I mean meneja yake Jux anaitwa Lei, Swaga Daddy Lei. Bwana shukrani sana kwa muda wako.
Naitwa Ray Ojo. Naitwa Ray Ojo.
Anaitwa Lei Ojo. Aja, this is new name from Yoruba. Bwana tuko na mdogo wake kabisa Mkambara Junior. Huyu ndo mdogo wa Jux. Wa Nigeria wanamuinda sasa hivi wanasema after Jux this guy is for. Niambie mzee wangu unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha sana.
Yeah.
Yeah.
Sema kitu, niambie kitu basi. Mbona kama Mkambara Junior unaniacha? Tell me something.
Mimi kusema kweli nimefurahia sana. Hii kitu ni kikubwa kwa kweli, ni kitu kikubwa na nampongeza sana. Unajua kitu kwa kusema kweli ni kikubwa kweli kweli, sio kidogo. Hii ni harusi sasa hivi ya 9, tunaenda ya 10 da.
Sio kidogo.
Kwa ni kitu kikubwa.
Bwana kumbe kuna daa pia.
Kuna da tarehe 28 mwezi wa 5.
Yeah.
Yeah.
Kote 28 tupo daa.
Tupo da Superdome.
Mwezi wa 5. Bwana tuko Superdome pale mwezi wa 5. Bwana kwao ni Mkambara Junior, namaliza na kiongozi kabisa hapa. Bwana, huyu ndo mjukuu wa Nyerere.
Nakuaje ndugu yangu, mambo vipi?
Na mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Bwana jitambulishe ndugu wangu, nani wakujui wanaonaga tu Insta wapi?
Bwana, mimi naitwa Edward, ni rafiki kabisa ya Juma, na leo nimepata heshima ya kipekee kuwa best man kwenye shughuli yake.
Yeah. Ndio.
Ndio maana unaniona niko huku mwisho, na tunategemea shughuli itaenda vizuri.
Ndio.
Mungu akapate kuwasimamia, akapate kuwaongoza katika safari yao hii mpya.
Yeah.
Na tumepata Makaribisho mazuri sana kwenye shughuli hii huku Nigeria na uongozi wa Clouds na ndugu yangu Kenny, naona mnafanya kazi nzuri.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Amina sana. Eh bwana, kuwa ndo Nyelele. Eh bwana Steve. Eh bwana, sasa hapa ndugu yangu watu kama unavyoona ndo wanaendaenda kule. Mimi nadhani sijui niachie mic au unaonaje? Nataka niwepo. Comment below. Director Kenny na mtaka endelee. Comment below my guys. We are here DK Director Kenny. Tupo hapa tu, sio kwamba tuna shoot tu, tuko na vitu vingi au nimpe Meena. Mambo vipi?
Poa, salama.
Eh bwana, leo nimechukua mic hii, kipaza sauti nimempokea.
Ehe.
Unajisikiaje kuwa Lagos?
Najisikia vizuri sana mheshimiwa mwandishi.
Nataka nipate experience kidogo. Ushahudhuria harusi nyingi sana Tanzania na hapa, hii hapa. Hii itakuwa ni harusi ya kwanza ngapi ya Kinigeria ambayo umehudhuria?
Hii ni ya kwanza Kinigeria ambayo nimehudhuria.
Niambie experience yako.
Bana, hawa jamaa wanapenda sherehe sana bwana. Waya waya waya, wanapenda sherehe na kuvaa glam.
Yeah.
Yani kwanza mimi nimeshangaa, unajua tunakaa nao hotelini na nini, unashangaa saa 12 alfajiri wewe unaamka kwenda kunywa chai, harusi saa 5 au saa 6, saa 7. Umeona kama leo harusi saa 10, saa 12 nakutana na watu wamepiga makeup.
Eh bana,
Wanafanya photoshoot hata siku moja kabla. Kwa hiyo siku mtu anayekuja kuposti usione kwamba eti ndo kazipiga siku hiyo. Ah ah, za jana.
before ilikuwa.
Siko unanielewa, mtu anafanya makeup, anaweka nywele vile vile, anapiga picha, alafu siku ya pili anarudi tena.
Eh bana, niambie kitu gani ambacho au unatoka nacho Lagos kwenda nacho Tanzania sasa hivi? Yaani katika safari yote kitu gani unakichukua sasa hivi?
Yani we need to take glam seriously. Watu wa Tanzania, zoezi la picha, kamera, muonekano, jamani, tuendelee kulichukulia seriously. Tunafanya vizuri but yani tuwe serious ile kinoma.
Niambie.
Very soon tutabwaga wana, yani tukiwa serious.
Eh bana, noma sana. Niambie nguo yako ya leo, nani kakushonea? Eh bana, noma kauwaka.
Asante. Huyu anaitwa Teddy's Closet and of course juzi nilishonewa na Monroe Design. Hao ndo madesigners ambao wamenisababishia trip yangu ya Nigeria iwe na ka confidence kidogo.
Yes. Eh bana, umeua tangu juzi mpaka leo bwana, ni moto.
Thank you.
Hii rangi inaitwaje? Wengine hawajui wanachanganya. Rangi inaitwaje?
Hii nadhani itakuwa pichi. Ni kwamba tu tulitumiwa picha kwamba rangi mshone hiyo.
Eh?
Basi tutafanya nini tena?
Lakini nywele
Nikamtumia designer. Nywele ni huku huku Nigeria.
huko pamoja na makeup.
Pamoja na makeup ni huku huku Nigeria.
Eh bwana, kama unavyoona anaonekana sharp sana, lakini nyuma ya kamera nikuonyeshe na wewe bwana, haiwezekani nilikuwa nimemshoot.
Nipe nikushikie.
Eh.
Nipe nikushikie, nipe nikushikie.
Yeah, niambie ujitambulishe kwa majina yako.
Ehe, twende.
Kwa majina naitwa Ali Mapicha Picha.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Na unajisikiaje kuwa Lagos kwa sababu Clouds amekupandisha ndege mzee wangu mpaka hapa, sio kitu kidogo, niambie.
Bwana, najisikia amani sana, najisikia furaha sana.
Eh.
Siwezi kuelezea. Lakini unaelewa, siwezi kuelezea.
Najua unajua watu wa nyuma kamera waga waongeagi sana, lakini mzee wa picha picha, tuambie kitu kidogo experience yako ya harusi za Tanzania na za hapa. Ushahudhuria harusi nyingi sana ulivyokuwa Tanzania. Niambie hii hapa Lagos iko vipi?
Experience yangu kwa watu wa production, I say huko watu wapo serious sana kwenye swala la production. Yeah, wapo wengi wanakuja kwa wakati. Yani quality fresh yani.
Eh, noma sana.
Noma sana.
Hata wala mapicha picha, lakini nyuma ya kamera this time ni mimi na Ali nakuwa director wetu.
Mimi na Ali.
Bwana, shukrani sana.